Baa la njaa. Wakazi sasa wanaomba asasi husika ikiwemo serikali kuu kupitia Wizara ya Kilimo kufanya hima ili kuwakabili nzige hao.
Sasa kile tungeahidi tu hii locust, serikali ikuje njia ituondolee, isituharibie ukulima na ile mashamba watu wamepanda mahindi na nini isiharibu, kwa sababu kulingana na vile tunaona locust ikija haijakuwa hivi. Mimi miaka yote nimekaa Samburu sijaona kitu kama hii. Hii ni maajabu sana.
Leo tumeona locust zimetoka kutoka west ikielekea east. Tumeshangaa sana kwa leo kuona maajabu ya Musa ati sherehe yote yenye ilikuwa inabubukiwa na rais wetu Uhuru Kenyatta, wakati ameelekea west, locust zote zimeelekea east.
Locust imejaa kwetu kila mahali, hata angani, hata juu hatuoni. Amemaliza mashamba, ile mimea kidogo tumepanda kama sukuma, cabbage imemaliza. Sasa tunaomba serikali ya Uhuru atusaidie kwa kuangamiza hii locust.
Katika taarifa ya tanzia, chifu wa eneo la Lanet Umoja Francis Kariuki aliyetambulika sana na wengi mitandaoni kama The Tweeting Chief ameaga dunia ama aliaga dunia dhuhuri ya jana katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru. John Leting anaarifu zaidi.
Kulingana na kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui, chifu huyo alifikishwa kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru hapo jana baada ya kuugua na kulazwa kupokea matibabu kisha kuripotiwa kuaga.
Kwa sasa hatuwezi tukasema kwa sababu bado alikuwa anatibiwa, na ukiangalia masaa ambayo amekuwa chini ya uangalifu wa hospitali ni muda mdogo sana, na lakini bado itakaguliwa ndio iweze kueleweka haswa kiini cha ugonjwa wake.
Mbui ameongeza kuwa Chifu Kariuki atakumbukwa haswa kwa juhudi zake za kuielimisha jamii na pia kutumia mtandao kuzuia uhalifu.
Atakumbukwa kama chief ambaye alikuwa ameingia kiwango cha dijitali, ama chifu wa kwanza ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kutweet na ambaye alikuwa anawasiliana na wananchi wake kwa urahisi sana ili kuweza kutekeleza shughuli zake kama afisa wa serikali.
Mara ya mwisho ya kuandika mtandaoni ilikuwa tarehe 13 mwezi wa Septemba alipotangaza kupotea kwa gari lenye usajili KAP 918P. Kariuki aliyezaliwa na kulelewa katika kaunti ya Nakuru alikuwa na shahada ya ushauri na saikolojia kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya. Kabla ya kuwa chifu, alikuwa mwalimu wa miaka 21. Amewaacha mjane na watoto watatu. Mungu ailaze roho yake mahala pema. Joan Leting, KTN News katika kaunti ya Nakuru.
Makiwa.